Ya hiyo miradi 13 itawekwa jiwe la msingi, miradi 19 itazinduliwa, miradi mitatu itafunguliwa na miradi 35 itafanyiwa ukaguzi. Baada ya Geita kupokea mwenge na kukimbiza siku zote tano katika mkoa wetu, kilele cha mbio za mwenge pia kitafanyika katika mkoa wa Geita. Kilele cha mbio za mwenge kinatanguliwa na siku 8 za maonyesho ya vijana. Kama tunavyofahamu, siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 inafanyika kama siku ya kumkumbuka na kumwenzi baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo mwaka huu maonyesho yanaanza leo ya vijana, yatafanyika katika viwanja vya Mazaina katika wilaya ya Chato, na maonyesho haya yatajumuisha vitu vingi ambavyo vyote vitakuwa vinahusisha hasa na kumwenzi baba wa taifa. Lakini kipekee kabisa nitoe shukrani nyingi kwake mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa heshima ambayo tumepewa sisi mkoa wa Geita, heshima ya kuzima mwenge kitaifa mwaka 2021. Tunajua kabisa heshima hii haikuja kwa bahati mbaya, imekuja kwa sababu maalum, na mwenge wenyewe unaitwa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru, na ndiyo maana shughuli hii inafanyika katika wilaya yetu ya Chato, ambapo pia tunayo kumbukumbu kuwa tulikuwa na kiongozi wetu wa serikali ya awamu ya 5, hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye alitoka katika eneo hilo. Katika mambo yatakayofanyika siku ya kilele ni pamoja na kuanza na misa asubuhi, ambayo misa itakuwa ni kumbukumbu ya baba wa taifa, lakini pia kumbukumbu ya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na baadaye kutaendelea na shughuli zingine katika viwanja vya Magufuli pale katika wilaya ya Chato, na baadaye tutapata nafasi ya kusikiliza Mheshimiwa Rais wetu katika uwanja ule. Nimewaambia na wataalamu wangu kuwa tusingependa kama mkoa unaozima mwenge, siku chache kabla ya kuzima mwenge tuwe na huzuni ya kukataliwa mradi. Kwa hiyo miradi ile imekaguliwa mara mbili tatu, tumerudia tena kuikagua. Sasa kukitokea hicho, mimi nitajua ni hujuma, na niwaambie wataalamu wangu, yote atafanya hujuma mradi upate matatizo, tutashughulika naye, kwa sababu kwa kweli tumejipanga kwa documents, tumejipanga kwa ubora wa miradi, na tunatamani miradi yote ipite salama katika mkoa wetu.